Na washukuru vile vile wale tulishindana, wale tumeshindana, tumeshirikiana katika uchaguzi kwa heshima. Na mimi nataka kumtambua ndugu yangu Francis Chachu Ganya, mpinzani wangu wa karibu sana, mpinzani wangu wa karibu sana. Kweli umefanya hiyo kampeni. Na mimi kidogo sikufikiria unaweza kufanya kazi kiasi hiyo. Ndugu yangu, kusema kweli ulitoa sisi jasho. Yes. Ulifanya bidii sana. Mimi nilikuwa nafikiri utakuwa mbali zaidi. Lakini timu yangu pia walifanya bidii kabisa. Watu 10,000 kushinda wewe, lakini ukiweka 1 meter kila moja, hiyo ni kama kilomita 10,000. Lakini mimi naona macho yako iko mbele sana. Na vile umefanya kitu ya heshima. Kitu ya heshima kuja kuunga sisi mikono na mara ya kwanza kupongeza sisi na kukubali kushindwa, kwa sababu asipokubali kushindwa si mshindani. My friend, that is statesmanship. You are setting an example which must be emulated by everybody, every leader. I want to appreciate you in a very, very unique way. And we will work together. And we will work with all the other leaders. Hata wale hawakufika kiasi yake, sana sana wale tumetoka huko sehemu moja, si mnawajua? Si mnawafahamu? Gavana Kayo sasa ni kufanya tu kazi. Siasa ya Gavana Kayo ya ugavana sasa imefika kikomo. Sasa tutawafanyia wananchi kazi. Mimi nawakaribisha tushirikiane pia na hawa. Nawapongeza pia walifanya kazi. Lakini ile mlikuwa mnataka kuwafanyia kazi, sasa kutoka leo onyesheni wananchi, kwa sababu next 5 years sitashindana na nyinyi, mtashindana baina yenu peke yenu na ndugu yangu huyu. Mimi siko kwa ballot box ya governorship tena. So this time, vile mlikuwa persistent, vile mlikuwa mna insist, uwanja ni wazi, anzeni kazi. Yeah, anzeni kazi, lakini tushirikiane. Wananchi tukufu, nafasi hii muhimu mlitupatia, tutafanya juu chini kuhakikisha kwanza kabisa tushirikiane na wananchi wote, tutafute amani ya kudumu katika kaunti letu. Mara ya kwanza tulipata shida, kulikuwako na watu ambao hawakutaka kusikia, kulikuwako na watu ambao nia yao ni kuharibu pekee. Vile vile serikali kuu, mara ya kwanza tulikuwa na lawama ya kutosha, kwa sababu hawakurespond vile tulikuwa tunahitaji haraka haraka. Lakini hivi majuzi, miezi 4 iliyopita, nawashukuru sana vile mlifanya. Tutashirikiana na nyinyi, na mimi naona viongozi wote wamejitolea kushirikiana na sisi. Hatutakuwa na nafasi wale wanaharibu amani yetu. Hiyo tunaomba Mungu atuelekeze vizuri ili watu wetu wakae kwa amani na upendo ili tuweze kupata maendeleo. Mimi nawahimiza kila moja, tafadhali mkirudi nyumbani mkae na amani, muwe na upendo baina ya jamii yetu yote.